Hoye! Hebu tusalimiane hewani Gilgil hoye! Harambee! Watu wa Gilgil, munakumbuka tulikuwa hapa, tulienda kuzika mke wa mzalendo JM Kariuki, mnakumbuka? Siku hiyo tulikuwa party leaders watatu. Party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua, party leader wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nami Bwana Wamalwa nikiwa party leader wa DAP Kenya. Tulisimama hapa baada ya Riggy G kuongea, Kalonzo akaanza, mawe yakaanza kurushwa hapo, mnakumbuka? Tukaambiwa eti hapa Gilgil nyinyi ni watu wa two term. Hiyo ni kweli? Nyinyi ni wa two term? Nyinyi ni wa Susan Kihika? Nyinyi ni watu gani? Nyinyi ni watu gani? Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione mikono, one term, one term. Ay, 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 ay. Sasa leo nataka nishukuru watu wa one term wa Gilgil. Ninyi mumeamua leo kutukaribisha hapa timu ya one term, sawa sawa. Vile vile tuwashukuru, mumeamua ninyi wenyewe mulinde serikali ijayo ya one. Si ninyi mmetulinda vizuri leo, mumetukaribisha vizuri, na leo tuna ujumbe mmoja tu. Bwana Kasongo anasema ati hawa viongozi wote hawana akili. Kando na party leader zao watatu waliokuwa hapa leo, tumekuja na party leader wa PLP Mheshimiwa Martha Karua, tumekuja na kiongozi wa Jubilee Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, tumekuja na kiongozi wa DP Mheshimiwa Muturi. Kati ya hawa viongozi saba, wanne sisi ni mawakili. Martha Karua huyu amekuwa Minister wa Justice, mimi nimekuwa Minister wa Justice, huyu bwana JB amekuwa Attorney General, Stephen Kalonzo Musyoka ni Senior Counsel. Mmemwona huyu? Leo tukiwa Gilgil, twataka tuambie Kasongo yeye amefanya makosa chini ya international law, amefanya mambo yanaitwa illegal conscription of civilian population into the Russian military. Hapa Gilgil tunawashukuru kama Wakenya, ninyi hapa ndio mmetulindia wanajeshi wetu, si wanaishi hapa kwenu? Hawa wametrainiwa Kenya na hawa ndio wanalinda taifa letu. Tukiwa na shida kupambana na Al-Shabaab, wanajeshi wetu ndio wanaenda kupigana na wanajeshi wengine. Imekuwaje William Ruto amechukua vijana wa Kenya wasio wanajeshi na amewauza kule Urusi waende wauawe kule Ukraine? Hiyo ni ungwana kweli? Ningekuwa Leonard Mambo Mbotela ningeuliza, je, huo ni ungwana? Wewe kuuza watoto wa watu, umeuza vijana wetu kule Haiti, wengine wamerudi maiti sababu ya pesa. Leo tuko tunasema, Bwana Ruto, we will not allow you to lead our young people like lambs to the slaughterhouse, vile uko unafanya. If you are not killing our young people on the streets na risasi na serikali yako, wewe unawapiga risasi ya mguu. Vijana mpo, vijana wa Gilgil, twataka tuwaombe tushikane na hii timu, sababu wamejaribu kuzuia mikutano yetu hapa. Juzi Nairobi tumepigwa tear gas. Vijana wetu kina Sifuna, Babu Owino, Kitengela wamepigwa tear gas. Wakiwa Kakamega wamepigwa tear gas. Tumeenda Kisii kwa Matiang'i, ametuma wahuni eti watupige kule. Leo kule Gilgil, kabla hatujafika Mai Mahiu, ametuma magari ati watuzuie. Atatoboa kweli? Atatuweza kweli? Mutalinda sisi? Mirengo ni miwili. Kuna mrengo mmoja wa kulinda Kasongo na huu mrengo wa kulinda Kenya. Leo tuwauliza watu wa Nakuru County, ninyi ndio kaunti kubwa zaidi na kura nyingi baada ya Nairobi na Kiambu. Nakuru you are the third. Ninyi mkiamua mnapeana mwelekeo Kenya. We are in Nakuru kuwauliza watu wa Gilgil na Nakuru, ninyi muko mrengo wa linda Kasongo ama linda Kenya? Wangapi wako tayari walinde Kenya hapa? Asante. Mwisho, mwisho, Kasongo anakuja kutafuta vijana, anatafuta vijana na pesa ya Nyota.
Ati atakuja anunue vijana wa Gilgil na pesa ya Nyota. Pesa ya Nyota sio ya Kasongo bwana. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni ya Kenya, ni pesa yenu. Akileta mchukue, sawa sawa, lakini zaidi mchukue kura tumpeleke wapi? Hata akikuja na nyota Ruto ni one, hata aje na jua Ruto ni one, hata aje na mwezi Ruto ni one. Ni mbaya, sema mbaya, sema mbaya. Asante, Mungu awabariki.
Asante, munisaidie tumukaribishe kuzo wetu, our cousin Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! Hapa ni one term. Na mweomererie. Mnajua Kikuyu? Andoito Muriega. No mweomererie. Onaka kadhira kara. Mwaseo. Muko sawa? Harambee! Hebu Ruto na wauni wenzake wajue Wakenya wameamua hapa Gilgil na Kenya nzima. Kwanza wao watatimuliwa mamlakani kisheria. Wangapi wanasema one term, one term, one term? Sababu niulize, sababu ni vuvuzela tafadhali. Sababu niulize kama bado mna nyumereria vile Mheshimiwa Eugene amesema, tulitoka kwa mazishi ya mke wake, one of our foremost nationalists, JM Kariuki, na kufika hapa, yeye hata hakufikiwa na kuongea, maneno iliishia kwangu. Tukaona mawe na tukasema tunarudi. Tumerudi, hatujaribu. Tumerudi. Wangapi wanatukaribisha? Na tumerudi na sababu maalum. Sababu maalum. Kenya yetu iko hatarini. Iko hatarini kabisa. Na kwa hivyo ni wakati wa kujikomboa, kama vile dada yangu Martha anasema, mjipange, mjikomboe, tuungane, tujikomboe. Sisi wana Wiper, nikisema Wiper utanipatia komboa Kenya. Kwa sababu lazima uamue kama uko tayari kukomboa nchi yako. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Nimesimama hapa kuunga mkono yale yote yamezungumzwa hapa. Aswa vuvuzela tafadhali. Vuvuzela, vuvuzela tafadhali. Kuna jambo muhimu hapa. Sababu ya kukomboa nchi wakati umefika. Vile ndugu Muturi ameongea, JB Muturi. Yeye alikuwa Attorney General, wakili mkuu wa serikali ya Kenya. Mimi unakumbuka nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Ni sisi na Kibaki tulileta free primary and compulsory education, ile ambayo Ruto ameharibu. Anasema, nakubaliana na Riggy G, alisema ati Wakenya wataamua kulingana na rekodi ya kila kiongozi. Rekodi ya Ruto ndio hiyo, kuchukua vijana majenzi, kuwaua, kutoa amri vijana akifanya maandamano apigwe risasi. Hiyo ndio rekodi ya Ruto. Hiyo ndio rekodi ya Ruto, kusema wawekwe wengine ndani ya masubaru na kuzungusha wiki moja. Hata wakati huu kuna wazazi Kenya hii hawajui watoto wao wako wapi. Hiyo ndio record ya Bwana Ruto. Kwa hivyo mimi nataka nitoe hoja hapa. Kama Ruto ataendelea kutumia polisi vibaya hapa, kwa mfano, ukiona mtu anatoa tear gas, wamepindua nia, badala ya polisi kutuingilia, wanatuma mmoja wetu hapa, alafu wakati kama huu unalipua tear gas. Hakuna mwananchi wa kawaida ako na haki kubeba hiyo silaha ya kutoa machozi. Hiyo inamilikiwa tu Na askari wetu wa polisi. Kwa hivyo mkiona tear gas ikitumika kwa umati kama huu, mjue huyo ni Ruto, na hiyo ndiyo rekodi yake ya Ruto kuwapiga wananchi tear gas. Hiyo ndiyo rekodi hiyo atajajiwa nayo, kwamba mkutano kama huu badala ya polisi kulinda wananchi, wananchi wenyewe wameamua kujilinda, kama vile tuliona Kisii. Tuseme Kisii oye! Wangapi wanasema tutafanya kama ndugu zetu wa Kisii kujilinda sisi wenyewe? Ile hoja kali natoa hapa, na mimi naomba tukisonga mbele, JB Muturi ani second, tukienda pale Nakuru. Ruto has committed an impeachable offense. Naongea hiyo kwa lugha ya Kimombo. He has committed an impeachable offense kupatia, sijui kama umewahi kusikia kikundi upande wa Sudan, mambo hayo ndio ilikuwa anashughulikia sana, kikundi ambacho kinaitwa Janjaweed. Janjaweed ni Waarabu ambao wanaenda juu ya farasi na wanatumia hata misali za, unajua misanda wa kikundi hicho kukaa hapa Kenya na ndugu yako kupatiwa passport kama vile Matiang'i amesema, traveling document. Wewe mwananchi wa Gilgil ni haki yako kwanza kupata kitambulisho, na ukitaka kusafiri nje ni haki yako kupatiwa passport. Wangapi hapa hawana passport? Wale hawana passport, inua mkono. Badala ya kupatia wananchi wa Kenya passport, unapatia wahuni kama hawa ametema Riggy G, wale wanaua wananchi.